E bwana, moja ya taarifa ambayo imeweza kutolewa siku ya leo kupitia vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na Haji Sunday Manara ambaye ni mmiliki wa Manara TV, na by the way kila mmoja anafahamu cheo au ukubwa wa Manara katika nchi ya Tanzania. Amekuwa ni mtu ambaye ni influencer mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hata way back alipokuwa katika klabu ya Simba Sport Club alikuwa ni mmoja ya watu ambao wana influence kubwa sana, yani na nguvu moja ya ushawishi mkubwa sana ili kuweza kuwashawishi jambo fulani liweze kutokea. So Haji Manara ambaye ni CEO wa Manara TV bana, siku ya jana alikuwa anafanya interview. Of course jana ilikuwa ni mechi ya Yanga na Tanzania Prisons katika dimba la KMC pale Dar es Salaam. Mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huo ambao Young Africans waliibuka kwa goli 4-0, na Sunday Manara Haji maana ya kwamba alikuwa uwanjani. So mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huo bana, waandishi wa habari kama ilivyokuwa kawaida wakawa wamemfuata kuweza kufahamu machache juu ya Haji Sunday Manara. As you know kwamba watu wa football kwa lazima tumfuate na tuweze kujua machache kuhusiana yeye ameuonaje mchezo, mambo kama hayo hapo ambayo lazima mtu Manara kama Manara aweze kutoa maoni yake. So it was going on, interview ilikuwa inafanyika na alikuwa akijibu maswali vizuri kabisa nje mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo alipokuwa na waandishi wa habari. Lakini baadaye bana, of course alikuwa anafanya interview ambako gari la magereza lilikuwa limepaki na alikuwa amepaki gari yake. So askari mmoja wa magereza alikuwa amefika kwa kuweza kumtaka kwamba kumuomba, e bana, na kuomba gari langu niweze kupitisha gari ambako umepaki hiyo gari yako, so aweze kupitisha gari yake. So Haji Manara alikuja ku react tofauti na the way alivyokuwa ameambiwa before. Akaja kumkashifu yale maneno kama of course amechukuliwa maneno ambayo sio ya kiungwana. Aliweza kumwambia kwamba akawapelekesha magereza wenzake. So askari magereza hana uwezo wa kuwapelekesha watu wengine ambao wako pale. Mtu pekee ambaye anatakiwa kumpelekesha pale anatakiwa kuwapelekesha ni magereza na sio watu ambako wako pale. So Haji Manara kuja juu akidaiwa kuwa kwamba yule askari magereza anakuja kuharibu interview yake ambayo ilikuwa inafanyika siku ya jana, ambayo habari hiyo bana ilikuwa imenukuliwa na vyombo vya habari bana tofauti tofauti juu ya kile ambacho amekuwa akikifanya Haji Manara kwenye ile interview yake. So kwa siku ya leo bana, jeshi la magereza limeweza kutoa tamko kuhusiana na kile ambacho kimefanyika jana na Haji Sunday Manara. Limeweza kutoa tamko ambako wameweza kutoa taarifa kwa umma ambayo mimi naweza kukusomea hapa ilivyoandikwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Magereza, anwani ya simu Magereza, simu namba 2+55020262323 300, barua pepe bana com, prisongotanzania.com nini, tovuti ya www.magereza.com hapo imeandika unapojibu tafadhali taja. Taarifa kwa umma ambayo imetolewa leo tarehe 23 mwezi wa 12 2024 inasomeka hivi: Jeshi la Magereza Tanzania Bara linapenda kuujulisha umma kuwa limesikitishwa na kauli isiyo ya kiungwana iliyotolewa na ndugu Haji Sunday Manara baada ya kumalizika kwa mchezo namba 110 mzunguko wa 10 katika 14 uliochezwa jana tarehe 22 mwezi wa 12 2024 kati ya timu ya Young Africans na Tanzania Prisons katika uwanja wa KMC Complex. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, ndugu Haji Manara alianza kuongea na vyombo vya habari akiwa ameegesha gari lake mbele ya gari la jeshi la magereza. Kwa kuwa alikuwa amezuia gari la jeshi kuondoka, aliombwa atoe nafasi kwa kusogeza gari lake kuruhusu gari alilokuwa amezuia liweze kupata na yeye aendelee na mahojiano yake. Hata hivyo, pamoja na kuombwa, alikataa kwa dharau na Na kuanza kutoa maneno yasiyo ya kiungwana yeye yenye viashiria ya kutweza utu na yenye mwelekeo wa kufedhehesha jeshi la magereza. Uongozi wa jeshi unatoa onyo na kuwataka wananchi kuacha kutoa kauli zenye mwelekeo wa kubeza, kutweza dharau, kutweza, kudharau mamlaka yake au kulifedhehesha na kwamba halitasita kuchukua hatua kali yeyote atakayehusika. Imetolewa na SACP Elizabeth Mbezi, bana msemaji wa jeshi la magereza. Of course hii ni information ambayo imeweza kutolewa na jeshi la magereza juu ya kauli ya kwake Haji Sunday Manara mara baada ya kuweza kuibuka na kuongea kitu ambacho kilikuwa kimekiuka kauli au kimekiuka kidogo kikichukuliwa kama ni dharau au kuweza kukebei juu ya kile kitu ambacho kiweza kuongelewa jana. Tutapita kwenye comments chache tuweze kufahamu nini ambacho wameweza kukisema zaidi. Tuweze kupita kwenye comments tuweze kuona nini ambacho of course kimeweza kuzungumziwa. Comments zitakuwa ni chache sana juu ya kile kitu ambacho kimeweza kutokea siku ya jana. Nitapita kwenye comments tuone nini ambacho kimeweza kuzungumziwa bwana. Tuweze kupita kwenye comment tuone nini ambacho kimeweza kuzungumziwa na watu kutoa comment zao. Comment kama 345 ambazo zimeweza kutolewa. Huyu anakuambia wamkamate wamkamtie ndani kidogo, mpumbavu huyu analingia ngozi yake. Matusi ameweza kutukana, sito kusema hivyo. Siku mara akikutwa na kesi kukaa gerezani atawaona watu wabaya, atarudi mwekundu. Huyu anakuambia askari magereza hawana haki ya kuingilia shughuli ya kiraia. Hii kazi ya polisi. Wao kama wanaona Manara amevunja sheria, wanao haki ya kuripoti kituo cha polisi, sio kumtolea vitisho. Wanakuambia kwa hiyo ndio imeisha hiyo, sio nilitamani abebwe juu atiwe na vidole. Wanakuambia mbona kama wanaonya wengine na sio mhusika aliwafokea. Anakuambia mngeweka tu ndani atoke mwakani basi. Mwekeni ndani alafu atoke mwakani tarehe 2. Onyo kwa Kiingereza ndo inaitwaje? Wanaitwa ila lina majibu ya kunya. Nakwambia asante jeshi letu.